Na wenzake wanne wamehukumiwa kwenda jela kifungo cha mwaka mmoja kila mmoja au kulipa faini ya shilingi 400,000 kwa kosa la kuingia ndani ya pori la akiba na kupatikana na mazao ya misitu ambayo ni mbao. Lakini mtu wa pili alikuwa Joseph Thomas ambaye amehukumiwa kwenda jela kwa kifungo cha miaka 5 na kulipa fidia ya shilingi 600,000 kwa kosa la kujifanya mtumishi wa serikali na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Wengine ni Boniface Ntila amehukumiwa kwenda jela kwa kifungo cha mwezi mmoja au faini ya shilingi 30,000 kwa kosa la kutoa lugha ya matusi. Mwingine ni Mohamed Juma amehukumiwa kulipa faini ya shilingi 80,000 kwa kosa la kuendesha gari kwa mwendo kasi. Mwingine ni Falls Ruben amehukumiwa kwenda jela kwa kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la wizi. Mwingine ni Halina Kalala amehukumiwa kwenda jela kwa kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 100,000 kwa kosa la kupatikana na pombe haramu, yaani gongo, lita 20. Mwingine ni Teddy Samuel amehukumiwa kwenda jela kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 300,000 kwa kosa la kuingia pori la akiba na kuingia pori la akiba na kuvua samaki bila kibali. Mwingine anayefuata ni George Jackson amehukumiwa kwenda jela kwa kifungo cha mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuingia pori la akiba bila kibali. Lakini pia kuna Amani Emmanuel ambaye ni wa umri wa chini ya miaka 18 amehukumiwa kifungo cha nje cha miezi 12 kwa kosa la kuzini na maharimu. Maharimu ni ndugu wa damu ambaye kwa mujibu wa sheria za nchi hangepaswa kufanya vitendo hivi. Kwa hivyo amehukumiwa kifungo cha nje cha miezi 12 kwa kosa hilo. Lakini pia kuna kupatikana na fuku kumbi hizi za starehe kuruhusu kuingia kwa watoto walio chini ya miaka 18. Tutapita doria na kujiridhisha kwa kukagua. Tukigundua umeruhusu kuingia kwa mtoto aliye chini ya umri wa miaka 18, hatutasita kukukamata na kuchukulia hatua za kisheria. Lakini tuwaase tena madereva kupakia idadi ya wananchi katika magari yanayoruhusiwa na waache kabisa kupakia zaidi ya uwezo wa gari. Sisi tutakuwa makini, tutakuwa wakali sana na tutachukua hatua za kisheria pale pale tukio linapotokea. Waendesha vyombo vya matairi mawili ni marufuku kwenda mwendo kasi katika maeneo ya miji, lakini pia kupakia zaidi ya abiria mmoja. Tukikukamata utalala ndani na hatutakutoa mpaka utakapokuwa kwa mahakamani.